Ninakuhusieni enyi ndugu waumini, kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu, juu ya jambo la kumwogopa Allahu jalla jalaluhu, juu ya jambo la kutekeleza maagizo ambayo amekuja nayo kumpa nabii wake Muhammadi, kumwogopa yeye Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu mnahitajika na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo, pasina kuogopa lawama za yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye kulaumu katika jambo la haki. Wa qulil haqqu min rabbikum, na Mola wetu anasema itangazeni haki, semeni haki. Anamwambia mtume wake iseme haki kabisa itokao kwa Mola wenu. Faman shaa, yoyote awaye atakayependa, falyu'min, na kubali amini mambo Mwenyezi Mungu. Waman shaa falyakfur, na atakayeona chochote lolote na akatae, lakini ukweli utakuwa ni hivyo. Baada ya utangulizi huo, leo tutasoma salatu al-kusufi, sala ya kupatwa kwa mmoja katika viumbe vya Allahu subhanahu wa ta'ala, jua au mwezi. Hivi navyo inafikia wakati vinafikiwa na matatizo mpaka binadamu wakawa na mashaka. Hivi navyo pia vile vile, kwa kuwa ni viumbe havina uwezo vya kujiendesha, navyo hufikia wakati vikafikiwa na ugonjwa, vikafikiwa na maradhi. Jua na mwezi hufikia wakati viumbe hivi vikawa na vivyo vinapata tabu na kupata mashaka kwa upande wa binadamu. Yanapotokea hayo, nini la kufanya aliloelekeza Allahu subhanahu wa ta'ala bilisani rasulihi, kwa ulimi wa mtume wake? Salatu al-kusufi au salatu al-khusufi, sala ya kupatwa kwa jua. Hili jambo kwa hakika, jua linapopatwa ni moja katika dalili za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amekasirika na viumbe wake. Lakini hao viumbe waliokasirikiwa hufikia pahala wakaona kwamba hili ni jambo la ajabu sana hili. Utaona watu majiani na simu zao wanachukua kamera kabisa kabisa, baadaye watengeneze vitu wenyewe, ima kupata pesa, ima kupata kitu gani. Hawana habari kwamba lile ni katika aya min ayati llahi yukhawifuhu ibadahu subhana, Mwenyezi Mungu waja wake anawatisha na kuwaogopesha katika jambo lile. Na yaumul qiyama kutakuwa na kiza totoro, Mwenyezi Mungu ataliondoa jua kabisa mwangaza wake. Jambo hilo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilipotokea wakati wake, akalihisi kwamba hili siyo jambo la kawaida, ilibidi aache mambo yote alionao, afadhaike pale, aite wafuasi wake wende wakafanye ibada maalum kwa sababu ya tokeo hilo. Qala Allah Ta'ala, mada hii tunaianzia tamko la Allahu subhanahu wa ta'ala ambalo limo katika sura Yunus aya nambari 5. Anasema Allahu jalla jalaluhu, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, yeye Allahu peke yake ndo alofanya jua liwe na mwangaza ambao utaunguza hata binadamu. Binadamu anapokaa muda mrefu katika jua, kama rangi yake ni nyeupe, mara nyingi inakuwa inafifia fifia. Waangalieni wakulima walivyo, Au muangalie mtu ambaye anapata jua kwa sana, au hata wavuvi. Ukiwa nchi kavu rangi yako nyeupe, ukienda zako baharini mwezi mmoja tu, basi pale pale rangi yako kwa hakika inabadilika kwa sababu ya jua. Kisije kikaonekanika kiumbe hichi kwamba ni kiumbe kimewekwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha ma khalaqa Allahu batilan, Mwenyezi Mungu jambo hili kiumbe hichi hajakiumba kwa upuuzi. Dhalika taqdirul azizil alim, huo ni uwezo na mipango ya Mwenyezi Mungu alokuwa mtaalamu mjuzi sana. Kwa hivyo huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, yeye Mwenyezi Mungu ndo alolifanya jua kwamba litoe mwangaza, mwangaza wake unakuwa tofauti kabisa na mwangaza wa mwezi. Mwangaza wa jua ndani yake mna manfaa kwa upande wa binadamu. Ule mwangaza wa kiumbe hichi ndani yake mna manfaa kwa upande ya hata wadudu, bali mna manufaa hata kwa upande wa miti, bali mna manufaa kwa kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwangaza huo wanapata manufaa kwa kutumia mwangaza huo. Binafsi ya mwangaza wake baadhi ya wakati inakuwa ni shifaa, inakuwa ni dawa kwa kiwiliwili cha binadamu. Kwa hivyo ma khalaqa Allahu batilan subhana, Mwenyezi Mungu kiumbe hichi hajakiumba kwa upuuzi kwa namna hiyo, ametakasika kukiumba kiumbe hichi mpaka binadamu wakapata manufaa kwa kupitia kiumbe hichi. Kiumbe hichi wakati mwingine kinaweza pia vile vile kuleta madhara kwa upande wa binadamu, kinaweza kuleta madhara kwa upande wa ardhi, kinaweza kuleta madhara pia vile vile kwa upande hata wadudu, wanyama wanakuwa maji sasa hawapati tena, kwa sababu ardhi inakuwa inakauka, inakuwa na ukame mpaka ardhi inakuwa inakufa kabisa. Hatta idha ahyaha Allahu, mpaka pale Mwenyezi Mungu anapohuisha ardhi hiyo, ndo utaona ardhi ihtazzat wa rabat, ardhi inachangamka kabisa, halafu inakuwa na rutuba, kwa sababu jua kipindi hicho linakuwa Mwenyezi Mungu analibana, analeta mvua. Basi hapo mkulima anakuwa kachangamka, wadudu sisimizi utaona kwenye kuta wamechukua vitu vyao wanaweka kwenye ghala. Kikija kipindi cha kiangazi, kipindi cha jua kabisa kuwa kali zaidi, wawe wana vitu vyao kwenye maghala sisimizi. Kiumbe hichi ashamsu, jua, wakati mwingine binadamu hupata manfaa ya kuanika hata dagaa wao, mpunga, kitu gani, na wala nchi kama Mwenyezi Mungu atalizuia haiwezi kwenda kabisa kwa kiumbe hichi cha jua. Kwa hiyo linapotoka lisije likaonekanika kwamba hichi ni kitu cha upuuzi sana hichi. Na ndiyo maana kwa kuwa kina manufaa makubwa kwa upande wa binadamu, wengine kinapochomoza kiumbe hichi huona hakuna pahala pa kusujudia isipokuwa ni hapa. Ama kuhusu Waislamu wao, mjumbe Mwenyezi Mungu akawakataza kabisa kabisa. Na linapozama kuna wengine wanaona hakuna mwabudu mwingine zaidi ya huyu, kwa hiyo huona pale aporomoke wa sujudu. Basi walqamara nura, na Allahu subhanahu wa ta'ala akaufanya mwezi nao pia vile vile akaufanya kwamba uwe na nuru, huku ametaja dhiaa na huku ametaja nuru. Nuru maana yake inakuwa haina kuunguza kabisa kabisa. Mkono na Nabii Musa alipouweka kwenye kopa yake, alipoutia mkono wake, basi pale mkono ule ukatoa nuru kabisa. Kwa hiyo kuna tofauti kabisa na dhia katika neno dhia halafu na nuru, ni vitu viwili ambavyo tofauti kabisa kabisa katika utendaji wake, uhalisia wake. Jua linawezekana kabisa ndani yake mkatoka nuru humo, lakini ni dhia ambayo inakuwa inaunguza baadhi ya wakati. Ama kuhusu mwezi, Basi naam, mwezi unakuwa unatoa nuru, hii inakuwa haiunguzi kabisa kabisa. Nuru inawezekana hata ni maneno pia. Waqaddarahu manazila, na mwezi huo na jua akaviwekea vitu viwili hivyo, kila kimoja kina sehemu yake na vituo vyake vya kwenda. Hii inakwenda mpaka hapa na mwezi unakwenda mpaka hapa. La shamsu antudrika alqamara, na wala haiwezekani kabisa kabisa mwezi labda katika masafa yake ukalikuta jua, wala alqamara wala shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar, jua haliwezi kabisa kabisa likaukuta mwezi katika masafa yake, labda ifikie wakati kuna masafa uongozane katika safari moja, watu pamoja, hakuna mambo hayo. Wala al-lailu, na wala usiku, sabiqu an-nahar, haitofikia wakati labda ukautangulia mchana. Hivi vitu Mwenyezi Mungu ameviumba kwa hikima yake kubwa mno. Waqaddarahu manazila, na akalikadiria jua na mwezi kuwa na vituo vyake, masafa yake. Jua linafikia sehemu fulani, halafu linauliza, je, Mola wangu nirudi au ndo mambo yamekwisha? Linaambiwa rudi kwanza, bado. Na mwezi ndo hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kwa nini akafanya haya? Lita'lamu adada sinina, ili mpate kujua kwamba idadi ya miezi, siku, masaa. Linapokuwa kimo cha mkuki watu wanajua saa ngapi, na linapokuwa katikati watu wanajua saa ngapi. Na kwa wakati ule, wakati wa Mtume, kulikuwa hakuna kabisa saa hizi za mkononi, saa za kwenye viambaza, watu wanaangalia jua tu. Hata wazazi wetu kipimo chao walikuwa mtu anatupa macho jua, hivi sasa ni saa 6 dakika kadhaa, likifika hapa saa 7 dakika kadhaa, likifika huku saa 10 dakika kadhaa. Ili taalamu adada sinina, ili mpate kujua kabisa idadi ya miezi. Jua linapochomoza na likizama, likizama tu inajulikana kwamba hiyo tayari ishaingia siku nyingine. Na watu kwa muda huo kama ni Ramadhani wanaruhusika kabisa kabisa kufungua. Walhisaba, na mpate kujua kabisa kabisa hesabu. Likizama jua tu kwamba mshajua kwamba hii ni siku moja tayari ishakwenda hiyo. Vitu hivi ma khalaqa Allahu dhalika, hajaumba Mwenyezi Mungu vitu hivyo au hajafanya hivyo illa bilhaqi, isipokuwa amefanya hivi kwa haki kabisa. Yufassilu alayati, anapambanua Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo bilhaqi kabisa. Ni haki ya yeye kufanya hivyo au ni haki kwa upande wa viumbe kwamba kwenda katika utaratibu huo. Yufassilu alayati, anazipambanua hizi dalili kwa nani? Liqaumin ya'lamuna, lakini kwa watu waliokuwa wataalamu, kwa watu wajuao, kwa watu ambao wenye kufuatilia habari za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kuna hikima gani akazungumza kwa mtindo huu? Innama yufassilu alayati, hakika Mwenyezi Mungu anachambua dalili, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye waliokuwa na akili zao timamu. Lakini ma khalaqa Allahu dhalika, jua na mwezi hivi kwa hakika kuvitia mwangaza, Mwenyezi Mungu hajaumba hivyo illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki kabisa. Angali liondolea mwangaza wake binadamu angalishe vipi? Kungalikuwa hakuna maisha kabisa. Binafsi binadamu yeye mwenyewe anakuwa kwa kupitia jua, lazima limpige kidogo. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, Mwenyezi Mungu anachambua aya kwa watu ambao wana utaalamu, watu wajuao. Hiyo ni sura Yunus aya nambari 5. Waqala, bado na Allahu kasema tena, wa min ayatihi, na katika dalili za kuonyesha uwezo wake Allahu subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan-naharu, ni kupatikana kitu kinachoitwa usiku huu tuliokuwa nao, ila kuingia kwake tu ni dalili ya kuwepo kwake Allahu subhanahu wa ta'ala, na dalili ya kwamba yeye ni mfanyaji wa kila kitu, hakuna limshindalo katika mambo yake. Kula yaumin, kila siku, huwa Fi sha'n, yeye yuko katika jambo la kuweza kuwashughulikia viumbe wake. Yasaluhu man fi samawati wa man fil ardi, wanamuomba kwa namna hiyo, wanamuomba aliyoko mbinguni hata walioko ardhini. Tayib. Wa min ayati al-lailu wan-naharu, katika dalili zake miongoni mwazo ni kupatikana usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na kupatikana jua na mwezi. Hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha yupo mfanyaji. Karibuni tulikuwa nalo jua na sasa hivi hatunalo. Basi yupo mtendaji, wapi limekwenda? Anajua mwenyewe. Qaddara manazilahu, amelikadiria na kuelekea vituo vyake. Wapi limekwenda yeye mwenyewe ndo anajua jua liko sehemu gani wakati huu. Walqamara, na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala katika dalili zake pale unapochomoza mwezi, ile ni dalili ya kuwepo kwake Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim alipoliona jua limechomoza akasema, hadha akbar, hadha rabbi, hadha akbar, lu, huyu ni Mola wangu huyu, na huyu ndo mkubwa zaidi huyu. Lakini lilipozama akaona pana, itikadi siyo kabisa. Alikuwa analingania jamaa zake kutokana na vile ambavyo wanaabudia vitu ambavyo visivyostahiki. Kwa hivyo jua hili na mwezi huu, watu katika binadamu wengine ni Waislamu, wengine makafiri, wanaviabudia kabisa kabisa vitu hivi. Kinamna gani? Anaambiwa harusi yako jua likishafika katikati pale, wewe nenda na upite kwenye njia panda, au nazi hii nenda kaibanje kwenye njia panda mwezi unapokuwa katikati pale, au linapochomoza tu mizizi hii kaizike kwenye nyumba fulani, au linapozama mizizi hii kaizike kwenye nyumba fulani, au safari zako zianze jua linapozama. Kwa hivyo vitu hivi vinakuwa vinaabudiwa na wengi katika binadamu. Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala kuyaona hayo akasema, la tasjudu lishamsi, msilisujudie jua, wala lilqamari, wala msiusujudie mwezi, mkaona kwamba hii ni sehemu ya kuweza kufanya ibada, kuweza kusujudia, mkapiga ramli kwa kutumia jua. Wasjudu lillahi, na msujudieni Allah, muabudini Allah peke yake, alladhi khalaqahunna, ambaye ameviumba hivyo, in kuntum, ikiwa nyinyi, lakini iyahu, kwa Allahu huyo, taabuduna, ndiko mnakoabudu. La kama mna wengine ambao mnaabudu basi, lakini ikiwa mnaabudu kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, hakuna ruhusa kabisa kabisa ya kumwabudu kiumbe yoyote katika viumbe wake. Lan yaqdira al-abdu an yu'tika khaddanatan, kwa sababu kiumbe hana uwezo wa kukupa kitu kidogo sana ambacho kinaitwa khaddal, illa biidhni alladhi sawaka min tini, isipokuwa kwa ruhusa yule ambaye amekutengeneza Mwenyezi Mungu kwa kupitia udongo. Basi hakuna haja kabisa kabisa ya kusujudia vitu hivyo, bali msujudini Allah peke yake, alladhi khalaqahun, ambaye kaviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa kwake yeye peke yake ndiko mnakoabudu. Fa in istakbaru, lakini wapo watu wataona sasa sisi tutaishi vipi pasina na kunakuwa wengine pembeni, huku mtu anakufanyia uchawi, biashara yako haiendi kabisa. Sasa usiende angalau kuchukua mzizi wa mbaazi uliotimia miaka 2 ukaja ukafunga kwenye duka lako, ndani yake umeandikiwa Ayatul Kursi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tabbat yada. Hata hayo pia, naam, hata hayo pia. Fa in istakbaru, Iwapo watu watafanya jeuri, wataendelea kuabudu vitu hivyo, falladhina inda rabbika, basi Mwenyezi Mungu anatangaza wale walioko mbele ya Mola wako, kina malaika na wengineo, yusabbihuna lahu billaili wan-nahari, wanamsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kila aina ya dosari, tena kwa usiku na mchana. Wewe uabudu usiabudu, madhara yatakuwa ni ya kwako mwenyewe. Ama alladhina inda rabbik, wale walioko mbele ya Mola wako tangu walipoumbwa wako katika jambo la ibada, tena billaili al-laili wan-nahar, yusabbihuna lahu billaili wan-nahari, wanamsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kumwabudu usiku na mchana. Wa hum la yasamun, na wala wao hawachoki. Si kwamba labda imefikia wakati wanataka kupumzika kidogo, si kwamba labda wao wana kailula saa 7 pale baada ya kusali dhuhuri wao wapumzike kidogo. Hapana, wao wapo ndani ya ibada tu overtime. Wahum la yasamuna, na wala wao hawachoki wala hawanyong'onyei. Labda mtu yuko ndani ya ibada ya sala au malaika yuko ndani ya ibada ya sala, halafu limjie lepelepe la usingizi atake kudondoka chini kama ilivyo binadamu. Hilo jambo kwao wao hakuna kabisa. Wala yasunahu fima amarahum bihi, na wala hawaendi kinyume kabisa kabisa na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha hao malaika wafanye. Basi abudu usiabudu, madhara kwa hakika yatakuja kwako wewe mwenyewe kabisa. Ama kwa upande wa Allahu hutomsaidia wala hutomdhuru kwa jambo lolote lile. Wako ambao wataabudu, iwapo nyinyi hamtokuwa ni watu wa ibada, basi Mwenyezi Mungu yastabdil qauman ghayra qauman akharina, atabadilisha watu wengine. Thumma la yakunu amthalakum, ikisha hawatakuwa mfano wenu nyinyi. Nyinyi ni nani? Usipoabudu wewe ni nani? Basi fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yasamun. Sura hiyo kwa hakika ni sura Fussilat aya nambari 37. Wal kusufu, na kusuf ayatun, ile Mwenyezi Mungu kuliziba jua. Neno kusuf manake Mwenyezi Mungu yahjibu shamsa, analiziba kabisa kabisa jua mwangaza wake kwa muda ule lisionekanike kabisa. Walkusufu, na kuondolewa jua mwangaza wake au mwezi kuondolewa mwangaza wake, tofauti na itikadi ambayo iko kwa wingi katika binadamu kwamba jua linapopatwa au mwezi unapopatwa limemezwa na samaki mkubwa, kwa hiyo watu watoke mitaani wapige madebe aliachie. Hii ni itikadi kabisa kabisa kibubusa. Itikadi sahihi ni kwamba alkusufu ayatun, lile kuondolewa mwangaza jua ni dalili min ayati llahi, katika dalili za Mwenyezi Mungu, yukhawifu biha ibadahu, kwa namna ile Mwenyezi Mungu anawatisha na kuwaogopesha waja wake kwa muda ule, angalau washtuke kwamba wao walikuwa katika makosa. Huenda labda Mwenyezi Mungu akawaondolea kitu kile. Na kwa wale wenye kumtambua Mwenyezi Mungu, wenye kutambua sheria kwa muda ule, kwa hakika hata nafsi zao zinakuwa vingine, nafsi zao zinakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu lile tokeo sio tokeo la kawaida, sio tokeo la hivi hivi, ni tokeo la kutisha, lilimtisha hata ashrafa khalqillahi Muhammadi, Nabii Muhammadi. Tokeo hilo pia na yeye limemtisha kabisa, limemshtua. Qala taala, kuyathibitisha hayo Mwenyezi Mungu anasema wama nursilu bil ayati, sisi hatupeleki dalili zozote kwa upande wa binadamu illa takhwifa, isipokuwa ni kwamba sisi tunawashtua, tunawatisha washtuki kwamba ho, sasa hivi mshafuru tuada katika makosa, hebu rejeeni kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu haangamizi pale pale, hapana, anawatisha kwanza, anaonyesha dalili zake. Ikiwa fa in a'radu Ikiwa tadharau, ndo Mwenyezi Mungu anapeleka chuma cha adhabu. Sasa haangamizi hivi hivi Mwenyezi Mungu kabisa. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na wala sisi hatukuwa mwenye kumtia mtu mkononi tukamtesa tukamharibia mali yake tukampa ugonjwa katika jamaa zake, isipokuwa kwanza tunampelekea maonyo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi sisi, hatukuwa wenye kuadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe awalinganie. Watakapopinga basi hapo ndiyo Mwenyezi Mungu anawaadhibu sasa.